Moja. Fiston Kalala Mayele kuumbwa kwake hajawahi kuwa mfungaji bora katika ligi ya Kongo, uongo kweli? Kapata ufungaji bora akiwa na Yanga Africa. Stephane Azizki tangu kuumbwa kwake hajawahi kuwa mfungaji bora ligi ya Ivory Coast wala Hispania. Amekuwa kwa mfungaji bora katika toka nini Yanga? Brother, Yanga Africa ni zaidi ya bahari brother. Yaani hapa kaka brother, yaani Yanga Africa ni sayari, ni dunia. Mchezaji yoyote anayekuja Yanga Africa maana yake anakuja sehemu ambayo ni sehemu pakubwa na atafunga tu. Dube katika raundi ya kwanza tu ya msimu ni lazima awe mfungaji bora. Brother, una Chama, una Pacome, una Stephane Azizki, usifunge. Usifunge utakuwa na matatizo gani brother? Haza mwenyewe mbovu ile Dube kwa anafunga. Anafunga Simba nje ndani, ushasahau. Kaifunga Yanga ambayo ni vikombe 30. Dube ile Azam ile mbovu Dube anafunga. Sasa Yanga hii ina Pacome, ina Chama, ina Stephane Azizki, ina Mudathir. Usifunge.
Ah?
Haogopi.
Kwa hiyo ndio huyo mna
Kamwambie hivi, aliyempiga Mwanza ni Prince Dube. Ndo akamfanya Simba, akafanya mashabiki wa Simba kwenda kumpiga Ramadhani Kayoko. Ushasahau?
Ni kweli.
Ni nani aliyefanya hivyo?
Dube moja moja sana.
She Dube. Azam mbovu anafunga, Yanga hii asifunge.
Mwalimu, wachezaji wengine ambao wanataja ni kama vile Yanga mmepania.
Tumelogwa au?
Nimeona pia tetesi kuhusiana na Awesu Awesu Rastaman anakuja Young Africans. Mmepanga kufanya nini hasa?
She, sisi tunafanya kufuru duniani. Tunafanya kufuru duniani. Tumeenda kutafuta wachezaji wakubwa daraja A barani Afrika. Unapotaja viungo bora katika hizi ya Tanzania wazawa, hawezi ukamwacha kumtaja Awesu Awesu. Kama kweli anakuja Yanga Afrika, maana yake anakuja kutimiza. Mwakani brother, nimekwambia msimu unakuja tuna mashindano 8 mpaka 7 au sasa brother. Tuna ngao jamii, tuna ligi kuu, tuna CRDB Federation, tuna African Football League, tuna Caf Champions League, tuna muungano, tuna kombe ya mapinduzi. Ni lazima tutengeneze kikosi bora ambacho kwenda kushindana. Awesu Awesu hawezi kucheza timu ndogo, ni lazima aje timu kubwa atimize ndoto yake. Awesu anatakiwa kuvaa medali. Mwisho wa msimu aseme maisha yangu nimecheza lakini nimepata medali. Hata Chama mwenyewe amekuja Yanga Afrika amekaa miaka 3 bila kuvaa medali. Ndio maana amekuja kuja kuvaa medali. Kwa wachezaji wenye ndoto kubwa ni lazima wajiunge na Yanga Afrika. Sisi tunachukua wachezaji bora katika ligi ya Tanzania, wachezaji bora barani Afrika wanakuja kumaliza mission ya Yanga kucheza Caf Champions League, kuchukua. Ni lazima wachezaji bora tuwachukue brother.
Mwalimu, kuna mtu hapa kama vile ana wasiwasi. Sogea, sogea, sogea hapa.
Anasemaje?
Njoo.
Njoo hapa.
Njoo ongea. Huyu shabiki wa Simba huyu.
Anasemaje?
Sogea pembeni na mwalimu hapa hivi. Simamia hapa. Wewe unasemaje?
Mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Wewe unataka kusema nini?
Mimi nataka kusema bwana, unajua wana Yanga ni kama wana Yanga unajua kama kugeugeu. Sisi wachezaji wakwepo kwetu wanatuona sisi wazee. Leo Chama leo wanaona kwao kama wao wanaona kama lulu. Wakati sisi mchezaji sisi tunamwacha sisi, leo Yanga wanamuona mzuri. Kwa taarifa yako, vyuma vinavyoingia sisi mwaka huu, hawa watakuja kulia. Wachezaji wanapita tu.
Wanakuja vyuma.
Unajua subiri usinikatize. Unajua mjomba, nikwambie kitu.
Relax, relax.
Mwaka jana tulia mfano kuhusu wao Yanga Afrika. Sawa, wachezaji wanapita kama upepo, wanakuja huu leo Chama iko huku, kesho upande huu. Unakumbuka Fiston Mayele? Kuna mtu kama Fiston Mayele ataondoka Yanga, alitegemea kama Yanga ataondoka. Kwa hiyo wachezaji wanapita.
Ila hii
Sikiza basi.
Subiri usinikatize.
ya Chama kuondoka nyewe imeumiza.
Sikia nikwambie. Hanuke umeona mpaka mchezaji anaachwa na Simba. Sawa.
Simba hajamwacha.
Subiri bwana, mbona unanikatiza mjomba?
Sikia bwana. Ngoja kusaidia, ngoja kusaidia.
Wewe umeongea mimi sijakukataliza. Sikiza mjomba.
Tuongee pole pole, pole, shusha pressure, shusha pressure.
Ananitia jazba, ananitia jazba mjomba. Sikiza nikwambie.
Shusha pressure kwanza, shusha pressure.
Sikiza nikwambie.
Pole pole tunaongea.
Kama mjomba, sikiza nikwambie.
Mleteni maji.
Subiri niongee, mbona unaongea, mbona umeongea, mimi mbona ukinikatizi? Sikiliza mjomba nikwambie.
Mleteni maji.
Ngoja kwanza, subiri kwanza tuongee. Mimi naongoza mjadala, sikiliza.
Sikiliza nikwambie.
Tunaongea pole pole, shusha pressure.
Huyu ananikatiza, kwa nini umeongea? Mbona mjomba unanikatizi? Sikia blaza. Ukiona mchezaji mpaka anaachwa na Simba, ujue Simba hakuwa kwenye mpango wao, sawa? Yaani Chama Yanga Afrika miaka 6 walikuwa wanamtafuta Chama. Si mwaka huu tumwambia Chama mpaka Simba amchoke ndio mchukue wewe. Wewe mchezaji mzuri hawezi kukuachia Simba mjomba.
Lakini imeumiza hii.
Muumize nini? Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Angalia huko.
Yanga Afrika wanahangaika na Chama. Unajua mpaka sasa hivi wachezaji wao Yanga hawajasaini mkataba.
Na nani?
Kuna Pacome, kuna Azizki. Nikwambie kitu, nakupa siku 3. Azizki na Pacome mjomba, utajua upande gani wameenda. Nikwambie sasa Mimi sijakwambia kwamba anachukua Pacome, ila upande wa pili mimi nakwambia upande kwa matajiri huku Azamfc watakuja kulia.
Mnachukua nyie. Bana, unasikia kumbe kuna mambo yanaendelea.
Sasa masikia swali moja, amemuuliza swali moja.
Na mimi nipe mic niongee na mimi.
Utaongea, si ndio? Mimi nakuuliza swali. Amesema Chama alikopa Simba amemwacha, si ndio? Mumpe mic hapa. Mwambie Simba amemwacha lini? Kwa sababu kumwacha, kwa sababu
Simba amemwacha lini Chama?
Sikiliza nikwambie mjomba. Simba tumemwacha Chama tokana Chama sisi tumemchoka kwanza, sisi tunataka tunapunguza wazee, vinakuja vyuma mjomba.
Taarifa ya Simba kumwacha Chama imeshatoka?
Wenyewe wanasema kwenye mtandao wao kwamba Chama sisi tumemwacha.
Nakupa taarifa haijatoka.
Wao wanasema kwamba wamemsajili Chama. Alafu Chama wachezaji wanapita tu. Sawa, walikuwa kina Okwi, subiri mjomba, subiri.
sasa mwana umesikia mwanangu, umesikia?
Basi kija tumalize na hii hapa.
Umesikia hii ndio umesikia hiyo, umesikia hii ndio changamoto ambayo tunapatana nayo hapa, si ndio?
Wamepita kina Okwi, Chama nani bwana?
Bahati mbaya anazungumza, nimemuuliza tu. Amesema Simba amemwacha Chama. Taarifa ya klabu ya Simba kumwacha Chama ni lazima ampe thank you. Nimemuuliza Chama amemwacha lini Simba? Anashindwa kujibu. Wamepita wachezaji wengi. Sasa hizi ndio changamoto ambao Mangungu alizungumza mambumbumbu. Umeelewa?
Sikiliza.
Sikia, uchumezungumza brother.
Swala la Mangungu usitukane uongozi. Swala la Mangungu unahusika, tunahusika swala la Chama.
Kwani mimi nimesema brother? Mimi narudia tena.
Usitukane viongozi, tunazungumza swala la Chama.
Sikia basi.
Kuondoka Simba, Mangungu anahusika na nini?
Tumalize basi, tumalize.
Narudia tena.
Wewe Mangungu anahusika na nini?
Amesikia.
Ongea swala la Chama,
Umesikia?
Basi basi basi, inatosha, inatosha.
swala la Mangungu achana nalo.
Masikia. Mimi nataka nimalizie tu kitu.
Tulia.
Mimi nataka, umesikia?
Bado sijamaliza.
Nilikuwa nataka kitu kimoja. Nilikuwa nataka watazamaji wameona. Hiyo ndio changamoto walimu ambao tunapata darasani.
Zanzibar.
Tunapata darasani. Unamwambia mwanafunzi Chama ameachwa lini? Taja siku Chama ambayo Simba amemwa. Simba wana vyanzo vyake vya kumwacha mchezaji. Unaelewa? Wana vyanzo vyake. Huyo angekuwa Simba kweli. Angekuwa Simba kweli. Angesema Simba umemwacha leo, Simba umemwacha muda fulani. Simba mara sasa hivi nimekwambia viongozi wa Simba wanalia kwa sababu walikuwa wanataka kumpa barua ya thank you saa 8 mchana.
Mjomba,
Umeelewa? Yanga Africa sababu mchezaji tumemsajili na mchezaji kwa sababu ndoto yake kucheza timu kubwa barani Afrika, Yanga Africa, tumewapora. Hawawezi kutoa thank you ya Chama. Wakitoa thank you
mwandishi amkatiza. Sisi hawajatupola Chama. Chama tumemwacha mjomba. Chama nani wewe? Kuna vyuma vinakuja mjomba. Sawa, wachezaji wanapita mjomba. Chama sisi tumemwacha. Wewe miaka mingapi unamfuatilia Chama?
Bana, shukrani sana ndugu zangu. Kwa hiyo ndio huyo mna
kamwambie hivi, aliyempiga Mwanza ni Prince Dube. Ndio akamfanya Simba, akafanya mashabiki wa Simba kwenda kumpiga Ramadhani Kayoko. Usisahau. Ni nani aliyefanya hivyo?
Dube moja moja sana.
She Dube. Azam mbovu anafunga, Yanga hii asifunge.
Mwalimu, wachezaji wengine ambao wanataja ni kama vile Yanga mmepania.
Tumelogwa au?
Nimeona pia tetesi kuhusiana na Awesu Awesu Rastaman anakuja Young Africans. Mmepanga kufanya nini hasa?
She, sisi tunafanya kufuru duniani. Tunafanya kufuru duniani. Tumeenda kutafuta wachezaji wakubwa daraja A barani Afrika. Unapotaja viungo bora katika hizi ya Tanzania wazawa, hawezi ukamwacha kumtaja Awesu Awesu. Kama kweli anakuja Yanga Africa, maana yake anakuja kutimiza. Mwakani brother, nimekwambia msimu unakuja tuna mashindano 8 mpaka 7 au sasa brother. Tuna Ngao Jamii, tuna ligi kuu, tuna CRDB Federation, tuna African Football League, tuna Caf Champions League, tuna Muungano, tuna Kombe ya Mapinduzi. Ni lazima tutengeneze kikosi bora ambacho kwenda kushindana. Awesu Awesu hawezi kucheza timu ndogo, ni lazima aje timu kubwa atimize ndoto yake. Awesu anatakiwa kuvaa medali. Mwisho wa msimu aseme maisha yangu nimecheza lakini nimepata medali. Hata Chama mwenyewe amekuja Yanga Africa amekaa miaka 3 bila kuvaa medali. Ndio maana amekuja kuja kuvaa medali. Kwa wachezaji wenye ndoto kubwa ni lazima wajiunge na Yanga Africa. Sisi tunachukua wachezaji bora katika ligi ya Tanzania, wachezaji bora barani Afrika wanakuja kumaliza mission ya Yanga kucheza Caf Champions League, kuchukua. Ni lazima wachezaji bora tuwachukue brother.
Mwalimu, kuna mtu hapa.